Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Yohana Francis Maganga na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Natoa ushuhuda kwa binti yangu anaitwa Maria William Lumbanga.
Ni nani kwako?
Ni mtoto wangu wa pili kuzaliwa.
Sawa.
Alibeba mimba tokea mwaka juzi 2021 mwezi wa 9, amejifungua mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 25.
Ehe.
Na baada ya kujifungua kabla
Maana yake ni kwamba alibeba ujauzito toka 2021 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 tarehe
Mwaka 2022 kapita akiwa na ujauzito.
apita, ndo baba koani alimwita binti yake huyu.
Kwa maana yake ni kwamba sasa baada ya kufika hapa madhabahuni alikuwa na mimba ya mwaka mmoja na sehemu.
Alikuwa na mwaka mmoja na miezi 2, ilikuwa mwezi wa 11.
Mimba ya mwaka mmoja na miezi miwili. Alipofika hapa madhabahuni, manake kuhani akawa Yesu akawa amemuonesha.
Koani alimwita mtoto wake anaitwa Sala, akaambia wewe binti njoo.
Ehe.
Yule binti akaja, akamuuliza mbona naona unacheza mtoto kaburini?
Sawa. Ehe.
Akaambia eh. Naona mimi nikaja na huyu binti akawa amekuja, na sisi wengi walimuona akiwa na mimba kubwa.
Ndio. Kwa manake kumbe kwa namna hiyo manake mtoto wake mwenyewe anakuwa amefunga mimba isizaliwe. Ehe.
Alimtoa ndo alimweka makaburini.
Kwa baada sasa ya maombi ya kuhani nini kikatokea?
Ndo amejifungua mwezi wa 3 tarehe 25 salama kabisa.
Kajifungua salama kabisa baada ya maombi. Wewe hebu nyanyuka kwenye kiti, piga mikono na wewe chochote na yote anayesikia cha kwako, hapana, chapa makofi, piga, tikisika kwenye kiti chako. Mimba ya mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwaka mmoja na miezi 5 na hisi.
Manake toka 2021 mwezi wa 9. Na manake hapa mmekanyaga lini hapa Ngomeni?
Mimi huwa nashiriki hapo.
Kwa hiyo umemleta sasa, na baada ya maombi kwamba mtoto wake ndio akawa amefunga kwamba mama asijifungue. Mimba ya mwaka mmoja kuelekea na nusu. Lakini baada ya maombi mtoto akafunguliwa na yeye amejifungua salama kabisa.
Kajifungua salama salama kabisa na
Na mtoto ndio huyo hapa sasa. Kama mimba iliyozuiliwa kuzaliwa ndani ya mwaka mmoja na nusu, lakini kukanyaga tu Ngomeni amefunguliwa. Uchumi wako ulioshikiliwa kwa miaka miwili lazima utafunguka. Hebu ruka juu, sema na mimi nitafunguliwa. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo. Chapa tena na mikono mingine yenye ujazo. Piga tena amina nyingine kubwa.